Leo nikupeleke hadi nchini South Africa katika moja ya uwanja ambao nakumbuka wakati huo mwaka 2010 Hispania ilicheza pamoja na Uholanzi, ambao namkumbuka mwamba Andres Iniesta alifunga bao la ushindi katika dakika za nyongeza, na leo tupo nchini South Africa. Katika huu uwanja ni moja ya uwanja mkubwa zaidi wa soka katika nchi ya South Africa na katika bara la Afrika. Huu ni uwanja unaoshika nafasi ya kwanza katika viwanja vikubwa zaidi barani Afrika. Uwanja huu wa FNB ambao unapatikana pale mjini Nasrec, Afrika Kusini. Uwanja huu kwa mara ya kwanza katika issue ya kihistoria, kwa mara ya kwanza ulipanuliwa mnamo mwaka 2009 kabla ya kombe la dunia, ambalo kombe la dunia la mwaka 2010 kama unafahamu lilifanyika huko nchini South Africa. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki zaidi ya 94,700 na kitu na kuendelea. Uwanja huu ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya Kaizer Chiefs ambao huwa wanaotumia. Pia huwa unatumika kucheza baadhi ya mechi hususan katika upande wa mechi za kitaifa, yani timu ya taifa ya South Africa. Uwanja wa FNB pia umeandaa baadhi ya michezo kadha wa kadha katika michezo mbalimbali katika ligi za laga ambao huwa hufanyika. Mechi kubwa kwenye uwanja huu wa FNB huwa unatumika sana, na katika mechi kubwa ambazo imewahi kuhodi watu wengi sana katika rekodi ni mwaka 2010 ambapo katika mchezo wa Hispania pamoja na Uholanzi ndio uliovunja rekodi huku ukiingiza mashabiki wengi zaidi. Uwanja wa FNB ambao unadhaminiwa na First National Bank ni maarufu kwa jina la Soccer City Arena. Uwanja huu uko pale nchini South Africa. Pia huo unafahamika kama Kalabashi kutokana na umbo lake jinsi lilivyo, ambalo limekaa kama tunda namna gani fulani. Uwanja huu ulijengwa kati ya mwaka 1987 na Oktoba 1989 ndipo ambapo ulikamilika na uliweza kufunguliwa rasmi, lakini ukarabati wake ulifanyika mwaka 2009 ambapo walikuwa wanafanya ukarabati kwa ajili ya 2010 ambapo uwanja huu uliweza kuongezwa. Uwanja huu wa nchini South Africa. Katika uwanja huu ukijaribu kutazama ni moja kati ya viwanja vizuri sana ambavyo leo nataka niweze kujuza kuhusiana na jinsi gani vilivyo. Uwanja huu bana upo katikati ya mpaka wa Soweto pamoja na jiji la Johannesburg. Kwa sasa unamilikiwa na manispaa ya Metropolitan ya Johannesburg. Fainali ya kombe la dunia ya mwaka 2010 kwenye uwanja wa FNB walihudhuria watu zaidi ya 84,000 kati ya watu 90,000 ambao wote hao ilikuwa ni idadi kubwa sana ya mahudhurio katika historia ya uwanja huo. Takribani miaka mitatu baada ya kombe la dunia, rekodi ya mahudhurio ilivunja, nakumbuka mwaka 2010 ambapo taarifa hizi zilitrend mwaka 2010, baada ya miaka mitatu mwaka 2013, wakati jumla ya wachezaji jumla ya watazamaji 85,000 walihudhuria fainali za kombe la AFCON, ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Nigeria pamoja na Burkina Faso, ambapo nakumbuka katika ile mechi Nigeria iliweza kushinda bao moja. Uwanja ulivunja rekodi kwa kuingiza mashabiki 85,000, kitu ambacho kilivunja rekodi zile za kombe la dunia. AFCON ilikuja kuvunja rekodi za kombe la dunia. Ukiachana na mechi za mbalimbali ambazo huwa zinachezwa pale, kama nilivyokujuza, Kaizer Chiefs ndio ambao wanaomiliki ule uwanja, ni uwanja wao wa nyumbani. Ukiachana hivyo, huwa ni moja kati ya uwanja ambao huwa unaongezea mapato nchi kutokana na mambo mbalimbali kufanyika. Tunakumbuka baadhi ya wasanii mbalimbali huwa wanafanya show zao pale. Mfano nakumbuka wasanii kama Coldplay, Red Hot Chili Peppers pamoja na Rihanna pamoja na Justin Bieber, Imagine Dragons pamoja na Ed Sheeran. Hao ni baadhi ya wasanii ambao wamewahi kufanya konsati zao katika ukumbi ule na kuingiza mashabiki wengi ambao walifurika kuweza kuwatazama. Zaidi ya hayo, ukijaribu kutazama pia miongoni mwa matamasha ambayo yako mbioni kuweza kutengenezwa, moja kati ya tamasha la FNB la Chris Brown pia ni mipango kuweza kufanyika hapo kutokana na uwanja huo kuwa miongoni mwa uwanja mkubwa sana. Kwa hivyo katika ule uwanja wa FNB, moja kati ya viwanja ambavyo ukijaribu kuvitazama ni viwanja vikali sana. Katika uwanja huu bana, ambao uwanja huu rekodi zake hadi hivi sasa ni kwamba uwanja huu ni moja kati ya viwanja vikubwa sana katika bara la Afrika, na naweza nikasema kwamba unashikilia namba moja kutokana na jinsi ambavyo uwanja huu ulivyo. Mimi hapa siku zote huwa nakusogezea baadhi ya viwanja ambavyo na kujuza kihistoria namna gani jinsi vilivyo, hususan katika upande mzima wa rekodi zake pamoja na kihistoria jinsi ilivyokuwa, nikikujuza yale mambo mengi ambayo haufahamu kuhusiana na viwanja mbalimbali. Basi mimi siku zote huwa naitwa Jepson Paul. Baada ya kukupeleka South Africa, je, unahitaji ni wapi niweze kukupeleka niweze kujuza baadhi ya viwanja mbalimbali, viwanja gani ambavyo wewe unahitaji kuweza kuvifahamu, rekodi zake kihistoria, jinsi vilivyo, kapasiti yake ya kuchukua watu, nikikujuza pia rekodi zake za kuhold watu, pia baadhi ya vitu gani ambavyo huwa vinafanyika.
Kwa watu
Uwanja huu ni moja kati ya viwanja pia ambavyo vilikuwa vikitumika sana katika upande wa harakati nyingi nyingi za kisiasa, pia sherehe mbalimbali za kisiasa pamoja na za nchi na utamaduni zimekuwa zikifanyika hapo. Kutokana na uwanja huu ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinahodi watu wengi sana, mashabiki 94,000 huwa wanaingia pale na wote huwa wanalipa tiketi na wanapata wasaa kukaa vizuri kabisa katika uwanja huu ambao ni moja kati ya viwanja ambavyo katika bara letu la Afrika, uwanja huu ni moja kati ya viwanja vizuri sana. Ndio maana mwaka 2010 kombe la dunia waliona waweze kufanyia hapo katika huu uwanja. Hii ilitokana na kwamba uwanja huu una vigezo vyote. Pia ukiachana na vigezo, pia ni moja ya uwanja ambao ukiachana na vigezo pia ni moja ya uwanja ambao una rekodi zake. Ukiachana na hicho, pia ni moja kati ya uwanja ambao una hodi mashabiki wengi. Kombe la dunia wanapotaka kufanya huwa kuna vitu wanavizingatia na huwa ni vigumu sana kutokana na jinsi ambavyo nchi mbalimbali huwa zinaomba, na nchi ambazo zinaomba lazima ziwe na baadhi ya vigezo. Mwaka 2010 waliamua kufanya, kuna baadhi ya sababu ambazo zilifanyika, waliona waweze kutuletea kombe la dunia huku ambapo hadi hivi sasa tunasubiria kombe la dunia ambalo litafanyika nchini Canada, lakini tukitegemea kwamba kombe la dunia pia liweze kufanyika nchini Morocco katika bara letu la Afrika, tuweze kutazama namna gani itavyokuwa, lakini mambo yatakavyokuja siku zijazo, kuna nchi mbalimbali ambazo huwa zinafanya maboresho ya viwanja vyao, na ndio maana kila siku viwanja vinawekwa kwenye rekodi. Mimi kazi yangu ni kusogezea hapa viwanja mbalimbali ambavyo ni vizuri, viwanja ambavyo viko vizuri siku zote. Basi sina ziada kwa leo. Jite Jason Paul, tukutane muda na saa mwingine. Kikubwa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe ufikishe mambo yaweze kuwa sawa.